Vyama sita ikiwemo CCM ndio vyama vilivyokuwa vya ukombozi kusini mwa Afrika. Na hivi vyama ni pamoja na FRELIMO ya Msumbiji, MPLA ya Angola, ni ANC ya South Africa, SWAPO ya Namibia na ZANU-PF ya Zimbabwe na CCM ya Tanzania ikishirikiana na chama cha ukikomunisti cha China, vinakuwa vyama saba. Hivi vyote vilishiriki katika historia ya ukombozi wa Afrika. Kwa hiyo nilipokuja kufungua hapa, nilichokuwa nawaambia ni kwamba lazima waende na wakati, lazima watambue ya kwamba mabadiliko yanatokea, lakini mabadiliko yasiwakumbe wakasahau shabaha iliyokomboa Afrika. Maana walipokuwa wanapigania uhuru, walikuwa wanapigania uhuru wa jamii iliyokuwepo na vizazi vinavyokuja. Na kwa sababu vizazi vinavyokuja vinabadilika, kunakuwa na vijana wengi zaidi na mifumo ya siasa inabadilika kutoka chama kimoja kwenda vyama vingi. Kwa hiyo lazima kutafuta mbinu ambayo itawafanya vyama hivi vijiimarishe na vijiimarishe kutoka chini zaidi, visiwe vyama vya watu wachache, ili viweze kuhakikisha ya kwamba vinaendelea kuongoza nchi zao. Na mbinu ya kuongoza nchi zao ni kuhakikisha ya kwamba mabadiliko yoyote ya dunia hayawayumbishi, na kwamba pamoja na kwamba lazima washirikiane na dunia nyingine, lakini wasifanye dunia ikawa badala ya mashabaha yao. Na ziko nchi ambazo kwa kweli zisingependa kuona vyama vya ukombozi vinaendelea kutawala, na kwao wao demokrasia ni kuviondoa, pamoja na CCM. Ndio maana mara nyingi nimewahi kuuliza wakati tunadai uhuru, tulipatana na waliotutawala kwamba tutakaa muda gani ndio tena tuwape nani. Sisi tuna shabaha ya muda mrefu. Shabaha yetu ni maisha bora kwa watu wa nchi hizi, na watu hawa ni wengi na wanazaliwa kila siku. Mabadiliko yanatokea, lakini shabaha inabaki ile ile ya kuhakikisha kwamba watu wetu katika nchi hizi na katika utawala za vyama hivi wanapata maisha mazuri. Ndiyo shabaha ya msingi, na shabaha hiyo haina mwisho. Huwezi ukasema maisha sasa yametosha, hakuna kutosha.